Nasema hivi, nataka mzigo uende Nigeria. Kwa nini uende Burundi? Sawa, lakini sasa kama hautaki kupeleka mzigo huko nilikokuagiza, naomba fedha zangu. Ifikapo saa 10 jioni usiporejesha hizo fedha na kuweka ndani. Tunaelewana? Ndiyo, lakini mimi kama nilivyokuambia mwanzo, nahitaji fedha zangu. Tunaelewana?
Dadi, kwani kuna shida?
Ah, wanaleta mchezo kwenye kampuni, wananiletea mchezo kwenye fedha.
Dadi, nilikuwa naomba kutoka.
Unataka uende wapi wakati safari ya kwenda nje imekaribia? Huko nje unaweza ukakutana na majungu.
Hapana dadi, mi siendi mbali.
Hapana mwanangu, kumbuka wewe ni binti yangu wa pekee sana hapa ndani. Huko nje unaweza ukakutana na vitu ambavyo vinaweza vikakudhuru wewe. Tafadhali mwanangu, usiende.
Dadi, lakini nimekwambia siendi mbali, naenda hapa hapa tu, yaani sizunguki hata mbali, ni hapo hapo tu nje.
Okay. Ngoja nimpigie mlinzi aweze kukulinda, ila popote ulipo naye awepo.
No dadi, hapana baba, Mi sihitaji mlinzi, nitaenda mi mwenyewe.
Hapana mwanangu, kumbuka safari yako ya kwenda nje ya nchi imekaribia. Huko nje unaweza ukakutana na vishawishi huko nje.
Hapana dadi, mi siendi mbali.
Okay, una hela yoyote?
Hapana.
Sasa ungewezaje kutoka afu huna hela? Ukitamani chochote? Okay. Alafu jana kurudisha kadi, basi nenda utoe kisha unirejeshee kadi yangu, si ndio?
Sawa.
Haya, take care. Haya, be careful. Okay? Nini? Mbona hivi?
Dadi, mi tumbo linaniuma,
Mbona hujaniambia?
sijui mi linianza usiku.
Kacholi, njoo. Niletee simu ile. Ngoja nimpigie dokta aje mara moja.
No dadi, usimpigie, mi naomba tu nikalale.
Nakujua wewe ni mwoga sana wa dawa. Kwa hiyo ukienda kulala utapona. Haya, nenda.
Baba yuko wapi? Ametoka. Basi sawa. Baba anajua mimi bado nimelala, kwa sababu nilimwambia naenda kulala, hivyo mimi natoka. Akija mwambie nimelala, sawa? Lakini wewe unamjua kabisa babako na umemwambia unaenda kulala akikuta haupo. Usijali, baba hawezi kukufukuza bila mimi. Utasababisha matatizo mwenzio. Wahi kurudi, mimi vikinishinda na simu. Sasa wewe ni kitu
Mama,
poa.
umechelewa sana na uliniambia utawahi kufika. Nimekaa sana hapa.
Nilijua babangu atanikubalia kwa haraka kutoka, lakini alikuwa mgumu sana. Kwa hata kutoka kwenyewe nilimfanya tu kutoroka.
No. Sawa. Hivi ulisema unaitwa nani jina lako?
Naitwa Dori, ila babangu anapenda kuniita Queen.
Dori. Good name. Ni jina zuri sana. Kama nilivyokuambia kuwa nimetokea kukupenda, lakini pia nilihitaji nikuulize swali. Vipi, ushawahi kuwa kwenye mahusiano?
Hapana, hata hivyo naogopa sana.
Mimi nakuahidi nitakufundisha namna ya kuishi na mtu na hamna kitakachoharibika, ila unaweza ukaenda ukapatambua anapoishi.
Ndiyo, ila tusichelewe.
Sawa.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Kachori, naona una enjoy na Tanzania Safari.
Yes, naangalia mambo ya utalii na nini hapo.
Vizuri. Anaendeleaje mwenzako?
Salama.
Yupo?
Eh, amelala.
Kamwite.
Eh?
Kamwite.
Eh?
Kamwite.
Nikamwite?
Eh.
Yupo nje ametoka.
Ametoka au yupo?
Kama unavyotuona mimi ndo bosi wa hii nyumba.
Bosi.
Anajifanya bosi lakini hamna chochote. Leo tuko location, tuna mambo ya kushuti filamu na nini na blaza tupo naye hapa leo bosi.
Mimi ndo mama mwenye nyumba na baba yangu hasemi kitu bila mimi.
Wewe nani mama mwenye nyumba zaidi yangu mimi? Hadi wewe nakumiliki.
We, huyu ni mfanyakazi wangu.
Mpishi.
Wewe.
Mimi nikimwambia baba yangu tu anatimka.
Hao wote wanadanganya. Lakini usisahau kusubscribe New Happy Plus, ni channel ambayo ina vitu vizuri kabisa. Bila kukosea tuko na producer. Jamani, sisi hatupoi wala hatuchelewi.
Tiger Paw.
Bila kusahau YouTube.